Hujambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuangazia taarifa mbalimbali zilizojiri katika konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Mimi ni Joseph Emmanuel na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa taarifa tulizo nazo, Kanisa la Waadventista wa Sabato yamehimizwa kuweka utaratibu wa kuzifikia taasisi za elimu kwa ajili ya kutoa huduma za ibada kwa wanafunzi. Vijana wa Kiadventista wametakiwa kutafuta fursa za kazi na kuachana na kubagua kazi za kufanya. Na leo katika makala fupi tutaangazia aina za uongozi bora na sifa zake.
Kiongozi anayetayarisha viongozi ni wa muhimu sana kuliko kuongoza.
Na sasa tuziangazie taarifa mbalimbali tulizokuandalia siku ya leo. Kanisa la Waadventista wa Sabato yamehimizwa kuweka utaratibu wa kuzifikia taasisi za elimu kwa ajili ya kutoa huduma za ibada kwa wanafunzi. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, wakati wa mikutano ya makambi katika mtaa wa Moshi Central mkoani Kilimanjaro, ambapo zaidi ya watu 30 wamebatizwa wakiwemo wanafunzi wa shule ya sekondari Mawenzi na shule nyingine. Mchungaji Musa Erasto Nzumbi amesema kuna haja ya kuwekeza masuala ya kiroho kwa wanafunzi na hasa vijana wanaosoma wangali wakiwa shuleni ili kutengeneza kizazi kinachopenda kufanya ibada. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, katika makambi ya mtaa Moshi Central, ambapo zaidi ya watu 30 wamebatizwa wakiwemo wanafunzi wa shule ya sekondari Mawenzi na shule nyingine zilizopo katika mtaa huo.
Tumehitimisha mikutano hii kwa ubatizo mkubwa na sehemu kubwa ya wanaobatizwa ni wanafunzi ambao wako katika shule zetu. Mtaa wa Moshi Central unazungukwa na taasisi mbalimbali. Tuna shule ya Weluwelu, tuna shule ya Moshi Tech, tuna shule ya Machame Girls na shule nyingine nyingi ambao vijana hao wamefanyiwa kazi kupitia masomo ya Sauti ya Unabii na kufundishwa kwenye madarasa ya Biblia. Tumeona wakijitoa wengi sana kwenye makambi haya kama hitimisho la kile walichojifunza. Ninatoa wito kwa makanisa yote katika conference yetu yaliyo na taasisi za elimu. Kila kanisa tunaamini lina shule ya msingi na shule ya sekondari, maeneo mengine yana vyuo vikuu, vyuo vya ufundi. Tuna wajibu wa kuwalea. Kanisa la Moshi Central limekuwa likitoa huduma ya kupeleka ibada kwenye hayo taasisi ya elimu na kukaa nao karibu kila ibada. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunawasaidia hao vijana wakutane na Yesu wakiwa bado wangali kwenye maeneo yao ya masomo.
Mchungaji Musa Nzumbi amesema kuna haja ya kuwekeza masuala ya kiroho kwa vijana wangali wakiwa shuleni ili kutengeneza kizazi kitakachomtumikia Mungu na chenye kujali ibada.
Kwa majina naitwa Emmanuel Musa Yusufu, natokea katika shule ya sekondari Moshi Technical. Leo nimebatizwa katika hili kambi la Waadventista wa Sabato Moshi. Kitu ambacho kilinivutia mpaka nikaamua nibatizwe ni kuifuata au kufuata kanisa ambalo litaniwezesha ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Waadventista wa Sabato inabidi wawahamasishe viongozi wa dini waweze kusimamia, waweze kuwaelewesha watu ili waweze kusimamia msimamo.
Mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Moshi Central, Mchungaji Metusela Makoba amesema kanisa hilo limekuwa likiweka wahudumu na wainjilisti kwenye shule hizo katika vipindi vya dini ili kuwapa fursa wanafunzi walio Waadventista na wale wasio Waadventista wa Sabato kufanya ibada.
Tuna mikakati ya kila shule kuwa na mtu wa kuwasaidia kama wainjilisti. Tunafanya mikakati ya kutembelea mashule yetu na kutiana moyo na kufundisha, na hivyo siku zote na vipindi vya dini tunavitumia sawasawa kwa ajili ya kuongoa roho.
Na mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tuelekee kule Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo vijana wa Kiadventista wamehimizwa kutafuta fursa za kufanya kazi na kuachana na ubaguzi wa kazi za kufanya. Tupate taarifa kamili. Mwenyekiti wa Conference ya Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Bwire Kusaga ametoa wito kwa vijana wa Kiadventista kutafuta na kutumia fursa za kujiajiri na kuachana na kubagua kazi za kufanya.
Mchungaji Kusaga ametoa wito huo katika makambi ya kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Moshi Central mkoani Kilimanjaro baada ya wasilisho la programu ya idara ya wanawake kuhusu malezi ya watoto na vijana, ambapo amesema kuwa kuna wimbi la vijana wanaobagua kazi za kufanya huku akitaka kufanya kazi kulingana na fani au taaluma walizosomea vyuoni licha ya ukosefu wa ajira.
Nilifurahi sana kuona taarifa ambayo huduma za wanawake wameweza kuitoa. Kuna kitu kimoja ambacho wamekizungumza sana kuhusiana na vijana, kinahusu bidii ya kazi, alafu pia wakasema kwamba kazi ziko nyingi na ziko kila mazingira ambayo wanadamu wapo. Changamoto iliyoonekana ni kwamba kuna uchaguzi wa kazi kwa vijana, lakini napenda nitoe wito kwa vijana kwamba popote pale ulipo, angalia kazi zilizopo katika maeneo yako, usiangalie cheti ulicho nacho. Ukiangalia cheti utakaa bila kufanya kazi na utasema kwamba hamna kazi, lakini ukiangalia mazingira yaliyomo na ukatumia akili ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, utagundua kuna kazi ambazo unaweza ukazifanya na zikakupatia kipato hata kama ukwenda shule kusoma. Kuna watu wengi sana leo hii wanaofanya kazi ambao hawakwenda shule, lakini wanapata pesa. Kwa hiyo tufanye kazi kulingana na mazingira yetu.
Mchungaji Bwire ameeleza kuwa kazi ni agizo la Mungu na ni baraka pia na sio matokeo ya dhambi.
Kazi kulingana na Biblia ilianza kabla ya dhambi, sio dhambi ilisababisha kazi iwepo. Mtu anaposoma kwamba eti utakula kwa jasho lako, jasho lilikuja baada ya dhambi. Kwa hiyo kabla ya dhambi, katika kitabu kile cha Mwanzo 2 na mstari wa 15, kazi Mungu aliiweka. Hata Adamu ambaye mwanzoni alipoumbwa na alipotoka mikononi mwa Mungu, kabla ya kutenda dhambi, Mungu alimwambia ninakupatia bustani uilime na kuitunza. Kwa hiyo usije ukaifananisha kazi na dhambi. Kwa hiyo hata kama tusingetenda dhambi wanadamu, bado tungefanya kazi, maana kazi inatusaidia sisi.
Neema Eliasi ni miongoni mwa wajasiriamali amesema pamoja na kuwa kila mmoja amepewa jukumu la kufanya uinjilisti, pia kazi za ujasiriamali kwa wakina mama ni muhimu ili kujiingizia kipato.
Tunawatia moyo watoto wengine na wana wa kike wengine wa makanisa mengine wasikae nyuma kwa ajili ya kufanya biashara, kwamba tunafanya injili, lakini tunapokuwa tunafanya injili hivyo hivyo tunafanya na biashara, tunakomboa familia zetu kupitia biashara hizo hizo, japokuwa ni ndogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyoendelea kutupigania.
Akizungumza kwa niaba ya idara ya wanawake waliowasilisha programu ya malezi ya watoto na vijana, Penina Makoba amesema kupitia mada ya malezi iliyowasilishwa wamehimiza kuwa ni wajibu wa wazazi kulea watoto ili kujenga kizazi kilicho bora.
Tunatakiwa tuwalee watoto angali bado wako tumboni, na tutambue ya kwamba tunalo jukumu kubwa la kuwalea watoto sisi kama kina mama, na tutakapowalea kuanzia tumboni na ndipo watakapokuwa mikono salama mbele za Bwana.
Vijana tunatakiwa tutumie fursa ambazo tunazo. Tunayo akili, tunazo nguvu, tunayo maarifa ambayo Mungu ametubariki kuwa nayo. Hivyo tunatakiwa tutumie fursa. Kwa mfano wana wa kike pale, wao wanauza sabuni, wanauza viungo, wanatengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama kijana vile vile tumeshauriwa ya kwamba tunapoendelea kusubiri ajira, Mungu anapotaka kukubariki anatakiwa akukute tayari una kitu. Sio Mungu anataka kukubariki anakuta hauna chochote. Hivyo tunatakiwa tutumie fursa ambazo tunazo tayari.
Mara baada ya kuangazia taarifa hiyo inayohusu vijana, tuangazie taarifa nyingine kutokea Tanga, ambapo katika makambi haya ya mtaa Makorora zaidi ya watu 10 wamebatizwa ikiwa ni matokeo ya mikutano hii ya vibanda.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mikutano hii ya makambi katika mtaa wetu wa Makorora ambayo yalianza Jumamosi ya tarehe 27 na tumekuwa na mikutano mizuri chini ya mnenaji mkuu akiwa Mchungaji Deogratias Bambaganya.
Mwenyekiti wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, na limekuwa kambi la baraka toka tulipoanza. Hotuba pamoja na mafundisho mengine ambayo yamekuwa yakitolewa yameendelea kuwagusa watu kwa namna ya pekee, na kama matokeo ya huduma na mahubiri yaliyotolewa, tunamshangilia Mungu kwa siku hii ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 8 kwa watu 10 ambao wameyatoa maisha yao kwa Kristo na tumeshuhudia wakibatizwa katika bahari ya Hindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matokeo hayo na tunaendelea kuwaombea waliobatizwa ili Mungu aendelee kuwapigania, na wale ambao bado tunawatia moyo kufanya maamuzi, maana bado Bwana anawahitaji. Niwatakie baraka za Bwana.
Maana nimegundua mema na mabaya. Pia nimeenda nimesoma katika maandiko ya kuwa ili tuweze kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu ni kwa njia ya kubatizwa. Na mimi nataka hata Yesu atakapokuja mara ya pili kuja kutunyakua, ili na mimi pia niweze kuwepo.
Kwa majina anaitwa Irene George Kalembero. Kitu ambacho kimenipa hamasa kubatizwa, kwanza naamini kanisa la Waadventista wa Sabato, na nilikuwa mimi sio kwamba ni mara yangu ya kwanza kubatizwa, kwanza niseme nilikuwa nimeshabatizwa na nilikuwa Msabato, kwa hiyo tu nilianguka. Kwa hiyo ndio maana nimeamua tena kurudi kumrudia Mwenyezi Mungu na niendelee na hapo na nini na kusali katika kanisa hili, na ndio maana nikafanya maamuzi ya kubatizwa.
Na sasa tuelekee pale makao makuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Same, mkoani Kilimanjaro, ambapo mwenyekiti wa Conference ya Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Bwire Ndege Kusaga, amelipongeza kanisa la Waadventista wa Sabato na waumini wake kwa jinsi ya kuendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa ofisi ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Mchungaji Kusaga alitembelea mradi huo na kujionea ujenzi unavyoendelea huku akifurahishwa na mradi huo.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya jimbo hili ambalo hapa leo tunashuhudia jengo kubwa lenye utukufu kwa Mungu litakapokuwa limekamilika. Na hivyo wachungaji, viongozi, waumini, napenda kuwapongeza sana. Hapa ndipo tumedhihirisha kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Na hivyo nipende kutoa wito, kama ulikuwa hujawa sehemu ya mradi huu, huu ndio wakati wake. Bwana akutie moyo pale ulipo. Hivyo mchungaji Nzumbi kama mwenyekiti, katibu Pastor Kajiru pamoja na muazini Elida Kisimbo, ongereni sana kwa ujenzi huu katika jimbo hili la NTC. Bwana wetu atainuliwa kwa kuwepo kwa jengo la namna hii. Na hivyo tuendelee kwa umoja huu kuhakikisha kwamba linakamilika, maana tuna Mungu ambaye amewekeza rasilimali kwetu sisi tulio waumini ambao tuko maeneo mbalimbali katika mikoa hii miwili, Tanga pamoja na Kilimanjaro. Tuungane pamoja tuikamilishe ofisi hii na Mungu atatukuzwa na kuinuliwa. Ongereni, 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 Bwana atawapambania.
Na mara baada ya kuangazia taarifa hiyo kutoka makao makuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Same Kilimanjaro. Na sasa tuangazie makala fupi, ambapo makala fupi juma hili tutaangazia kufahamu aina za viongozi na sifa zao, na makala hii inaletwa kwenu na Mchungaji Leonard Elfadhili.
Kiongozi lazima awe mtu anayetayarisha wengine kuwa viongozi, na swala la kiongozi kutayarisha wengine viongozi watakaoongoza pamoja naye au baada ya kuondoka kwenye uongozi wake ni la muhimu sana. Kiongozi anayetayarisha viongozi ni wa muhimu sana kuliko kuongoza. Lakini kuna anayeongoza vizuri, yani kiongozi anayeongoza vizuri Anayetayarisha viongozi anazalisha viongozi atakayeongoza vizuri. Kazi yake huko anapoacha uongozi atakuwa ameshatayarisha viongozi wengine. Huyo kiongozi sio mchoyo. Yaani kiongozi ambaye yuko tayari kuandaa viongozi wengine na anaandaa viongozi kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo unaweza kuwa kiongozi ukaongoza vizuri sana, lakini unaongoza vizuri sana hautaki wewe mwingine awe kama wewe. Yaani unataka wewe kama kiongozi ubaki kama wewe ulivyo, na hutaki kuzalisha wengine, kuonyesha namna ambavyo wewe una uwezo wa kurithisha zile karama zako. Kwa maana kwamba kila kitu unang'ang'ana mwenyewe, unang'ang'ana mwenyewe ili ukifa kesho au ukistaafu kesho, umestaafu na kila kitu. Majukumu yako na karama yako ulizokuwa nazo zote haujazitumia, haujaacha chochote duniani. Huyo ni kiongozi anayeongoza vizuri. Lakini kiongozi anayetafuta wafuasi, yeye anapoongoza anatafuta na wengine, anakaa pembeni, nao wanafanya majukumu, na wakifanya majukumu yeye anatazama. Baada ya muda fulani tu anaambia hapa ungefanya hivi ingekaa hivi, ungeenda ukafanya na kile hapa kingekaa vizuri. Huyo ni kiongozi anayeandaa watu. Hata kama kesho atakuwa hayupo, lakini bado atasema mimi kwa ajili ya mkono wa fulani umenifanya niwe hapa. Mimi hapa nilipo kwa ajili ya fulani ndiye amenifanya niwe hapa. Mmoja alikuwa akinipigia simu, alikuja field pale kwangu, anasema, Pastor, nilitumia ule mpango wako tu wa kuchangisha, nilitumia ule mpango wako wa kutembelea. Sasa hapa mtaa wangu uliotumia wananiuliza, kwani wewe imekuaje? Kwani wewe unafanyaje? Nikamwambia mimi bwana, nilikuwa na mtu mmoja kule Mwanga alikuwa nisaidia 1 2 3, na ndiye ambaye nimeendelea kutafuta zile hatua nazopitia ndizo nimepitia. Amefungua makanisa, kazi inaenda, ameanzisha vituo, kazi inaenda, haendi kwa watu kwa kulazimisha, anaenda watu kwa kuombea, anajinyenyekesha, anakuwa ametulia. Kwa nini anakuwa ametulia? Anajua nini ambacho anapata kufanya. Yeye amejiandaa kwa ajili ya kuzalisha. Kiongozi huyo. Lakini kiongozi anatakiwa, yani yeye anayetayarisha viongozi sio mchoyo, isipokuwa yule asiyetayarisha anataka awe nyota mwenyewe, yani awe star, kwamba hakuna mwingine kwenye conference hii ambaye anaonekana kufaa ni yeye. Najaribu kuona mafanikio ya vile vikundi ni ngumu sana. Wakati mwingine mkubwa watu anapoandika message ya kukumbushia, alafu ukiona inashuka ina ukakasi, maana inakuhimiza hasa kama hufanyi. Kama hufanyi hata unasema tu noted received, lakini sasa unaangalia ufanyeje. Na sasa sharti ni hili kwamba angalau useme umereceive au umefanyaje. Sasa una receive hata hujui umefanyaje. Sasa mimi huwa siandiki noted wala si receive. Mimi nakimbilia kwenda kwenye utendaji, ili akisema kweli receive anaona niko kwenye kazi. Haleluya jamani. Kwa hiyo anaingia kwenye utendaji zaidi kuliko kuandika. Maana naona wewe ukihangaika na mtandao kujibu tayari huku unaulizwa, lazima uingie kwenye utendaji na kuwa na ubunifu. Kwa hiyo sasa hivi hapa nilikuwa nataka nikae baadaye kidogo kikao kidogo na kwaya Usariva, niwaambie nini ninachokitaka na wao waje kwa namna ambayo nimeandaa. Nimeshaandaa timu tayari na vitabu 1000 kwa ajili ya uinjilisti kama mbunifu. Nimewaambia wazee utasimamia hapa, pasta mstaafu pale na pasta mstaafu anaitwa Pastor Michael, tayari nimempa eneo lake, ameshaenda, lina kanisa lina mtu mmoja, na ile eneo la mtu mmoja ambaye ndiye amebatizwa tu, tumekuwa na uwanja juzi tumeufyeka tayari. Nimetuma wainjilisti wachache wako pale, nimetafuta watu wasiopungua wachache wanitafutia matofali 2000 ili nijenge kanisa, ili anapokuja pale tayari yeye anasimama anaendelea, kazi inasonga. Kwa hiyo sifanyi kazi mwenyewe nikaumia. Mimi siwezi kukuoneshwa na wenzangu wakati watu wapo waliobarikiwa. Haleluya. Si mimi naita kwaya, pastor alikuwa anauliza hivi, umeita kwaya gani? Kwaya ya Burka. Nimeita kwaya ya Burka. Naweza kaita kwaya mbili kwenye kituo cha kambi. Sasa ukiniuliza pesa unazitoa wapi? Na mimi nashangaa. Natafuta rafiki mmoja anambia, bwana wewe utasafirisha hiyo kwaya tena, hata wale wa mtasi wagusi hiyo kwaya utahakikisha inakuja. Sasa kwaya ya Burka inakuja, sina hata 100, mimi nalipa tu bima. Kwaya inatoka Singida sio milioni ngapi, silipi hata shilingi.
Wanakuja wenyewe. Nawaambia watu njooni muendeshe effort, wanaendesha. Mimi napita nabatiza, na mimi naangalia kile kinachoendelea, nawawezesha hawa. Wale wachungaji niliokuwa nao wanafanya kazi. Hebu nione wanapofanya, nileteni taarifa yanakaaje. Na mimi ninapoenda hapa tunakaa nao, kazi inasonga mbele. Kwa hiyo kule kwangu ukija kuna kukimbizana. Hata nyie kama nitawaita hapo kuna kukimbizana. Nipe taarifa, afanya hiki. Mimi nikiambiwa ujumbe huko hapa, hata nikisema noted, lakini najua huku kuna mtu ametenda kazi na kazi inasonga mbele. Haleluya. Kazi iende. Nafikiri kuna mmoja ndio labda akaona kwamba huyu jamaa huyu, maana nimemwambia nenda hapo, pikipiki zipo zinakupeleka hapa, unakwenda, huyu wazee wanakupeleka huku, umeingia kwa ndani, inaenda. Kiongozi ambaye anatengeneza viongozi wengine. Na mimi naenda kwenye baraza nakaa, nimekaa pembeni, nimemwacha mzee pale anasimamia, mimi nakuwa kama mshauri. Nione kazi inaendaje? Je, wanaongozaje? Je, siku nisipokuwepo nafanyaje? Na bahati nzuri nikiwa nimekaa pembeni na mzee wa kanisa akisimama, akianza kufundisha, akianza kukaza, asema we mzee fulani unanikwaza wewe kabisa. Wanafokeana wao wenyewe, mimi mshauri nimekaa pembeni. Lakini mimi nikisema we mzee umekaa, anasema mchungaji ananifokea mbele ya wenzangu. Lakini wazee wakifokeana wenyewe, mimi nimekaa pembeni nasema naomba turudi kwenye mstari, mambo yakae yaende hivi. Kiongozi wa njozi mwenye mipango. Nimegawanya kwaya. Kwaya ninyi mtakuwa upande huu, naomba taarifa. Vijana fanyeni kazi hii, fanyeni hili na kazi inaenda. Kiongozi wa kiroho anaweka watu. Nimewachukua jamaa akina mzee Mnango hawa. Kawachukua na kwaya Unga Limited. Kaambia njoni. Lakini mkija huku hamji kwa hasara. Yaani mimi siti kwaya kwa hasara mzee Kusaga. Siti kwaya kwa hasara. Na nikikuita kwaya jua kuna kitu nimelenga. Yaani siti tu ati uje uniimbie, umalimbie Mungu, unaimba kabisa, unapiga na machi, uondoke hivi hivi. Hata wenyewe kuita huondoki hivi hivi. Nakwambia ukija, kwa mfano kama wanavyokuja Burka, nimeandaa kila kitu, sadaka zote za kambi wanakaribia kumaliza sasa hivi. Kambi ni mwezi wa 9. Kwa mimi nikiingia kwenye kambi, sadaka zote ziko kule. Yale malengo yangu yote niliyopewa, magoli yangu nishamaliza. Hili ninapofika siku ya Jumamosi nakuwa na sadaka maalum. Kama nimepanga mipango yangu, mambo yanafanya nini? Yanaenda. Sasa kama nina jambo nimelipanga, nasema hawa wakija, unajua watafanya jambo 1 2 3. Mtaa wangu hauna vyombo, mtaa wangu hauna majengo, hauna nini. Sasa nyie mkija watu fulani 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 wakubwa wakubwa nimewatafuta, wakija na hiyo kwaya wanasupport kazi ya Mungu, kama majengo yanaendelea, kazi inaendelea. Lakini mimi ninachokifanya, mbwa apite. Nimesemaje? Mbwa apite, sisi kuku. Sasa utamwambia mtu atoe si kitu gani, atoe fedha, afanye nini, lakini amekula dagaa au amekula tembele. Hivi ulishawahi kuona hata anayekwenda kwa mganga wa kienyeji akiambiwa na mganga wa kienyeji nipe tembele? Mshawahi kusikia mganga anaagiza ati tembele na dagaa niletee? Hamna, anaagiza kuku. Yaani kwa nini anaagiza? Anaagiza vitu. Kwa hiyo maandalizi yakiwa mazuri, watu wenyewe walipokuja anasema kama hivi ndivyo, ngoja tuibariki kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi inabarikiwa, kazi inasonga. Yaani unafika mahali useme hivi, mbona sifanyi kazi kwa rahisi? Mimi nilipaona mkinga ni pagumu, lakini sasa hivi ni pepesi. Maana nimewashirikisha watu wale niliokuwa nao, wale ambao yani naendesha effort, nawaambia sitaki kuchukua mtu ambali. Hawa hawa nawapeleka watu kwenye semina, hawa hawa kutoka kwenye semina nakaa pale wanaseminisha watu, na mimi mwenyewe naenda kwenye semina nijue wametengenezwa, ili nipunguze idadi ya kualika watu kutoka nje, kualika wainjilisti kutoka nje, ili wenye umaarufu kule wahubiri hapa. Nataka wa hawa hawa ili waseme nilibatizwa kwenye foti ya mwinjilisti huyu huyu wa mtaa huu na kanisa hili hili hapa. Kwa hiyo najaribu kuwawezesha, nikae pembeni nione wanafanya na kazi ya Mungu inasongaje. Haleluya jamani. Roho bora, kiongozi wa njozi. Hii kiongozi mwenye njozi, yeye anayekusanya wafuasi anautumia muda wake, lakini wakati anayeandaa viongozi anawekeza kwa muda ule muda ambao anauwekeza yeye, anawekeza kwa viongozi wenzake, anawekeza kwa kiongozi wa shule ya Sabato, amewekeza kwa kiongozi wa kwaya. Mimi huwa kuna muda naenda kwenye kwaya, nikae na kwaya, na nikikaa na kwaya nione wanavyoimba, niwakosoe tukiwa wote, ili nikiwakosoa tukiwa wote, nikirudi kule wakiimba tena pale mbele wanaimba vile vile, sasa nawashushua mbele ya watu, nawaambia tulishamalizana kule. Nafikiria mzee Mnango atanikubalia.
Mzee, si unakumbuka eh? Anakumbuka nilipoziita kwaya kule, wakaanza kuimba kwa namna yao. Walipoanza kuimba kwa namna yao, nikasema aha, nikasema kwa kweli mimi ni Mkristo, mimi sio mpare. Mimi hiki sikitaki, hiki sikitaki, nataka hiki. We, ilikaje? Kulikaa vizuri. Kambi likaleta amani. Watu wanakuja sema tumemuona Bwana kupitia kambi, maana kwaya zinamuinua nani jamani? Bwana. Hakuna kaugomvi, hakuna competition. Kila mmoja asema mimi naimba, na akifika hapo asubuhi sana wote kwenye maombi. Kiongozi bora. Lakini hakuna kiongozi atakayeongoza wakati wote. Wakati utafika tu ataacha kazi. Hakuna. Hakuna yani utaongoza watu wengine, hakuna atakaye wakati wote utaweza kuongoza. Na hata hivyo, kama utaipenda kazi yake na si mtu wa kutafuta watu na si mtu wa kutafuta faida yake mwenyewe, hatahakikisha kwamba ameacha mtu atakayeendeleza kazi. Yaani kama mimi hii kazi nayoifanya si ya kwangu mwenyewe, lazima nitafute mtu ambaye namwachia ile kazi ili naye aendeleze, namfanyia kazi. Mimi nimekaa na wachungaji baadhi, nimekaa nao nikashauriana nao, wakanisikiliza. Waliponisikiliza wameendelea kusonga mbele. Mimi narudi nyuma, nikirudi nyuma hivi naona kazi inaenda, na kazi ikienda unamuona Yesu, kiongozi wa njozi, mwenye kuona mbali. Hapa ndipo tunapomuona Musa aliyekuwa kiongozi wa kiroho. Tunaona namna ambavyo aliwatoa wana wa Israeli Misri. Kitu tunamuona Martin Luther ambaye naye pia aliongoza matengenezo ya kulirudisha kanisa kwenye neno la Mungu wakati wa zama za giza. Tuliona kiongozi mwingine wa kiroho Ellen G. White, kama ilivyokuwa nazungumzwa, yeye alisaidia uimarishaji wa injilisti pia. Yeye alisaidia uanzishaji wa misheni mbalimbali duniani. Lakini tunamuona pia nani mwingine? Fares Mganda, Mtanzania mwenzetu. Yeye alikuwa kipaumbele sana na habari ya vitabu. Akisimama habari ya vitabu, we akimpasishia kusekwa kila mmoja, kwa kila anayekuja idara ya vitabu inasonga mbele. Na ndio maana tunahimiza pia usomaji wa vitabu. Kiongozi anayesoma vitabu, kiongozi anayesoma vitabu mbalimbali, anayesoma Biblia, anakuwa na vitu vya kufanya. Yaani ukiona mtu anasimama kutumia fungu moja lina mahubiri mawili kutwa nzima, tena masaa matatu, amesoma na amechanganya vitabu. Huwezi kusoma eti Yohana 3:16 halafu unasoma mahubiri yote una mafungu 15. Wapi na wapi? Mwenzako fungu moja hata lenyewe anataka kutazima alitumie. Shida nini? Hatui wasomaji. Unaandaaje vijana?
Naam, makala hii ndiyo inatufikisha tamati mwa kipindi cha YaliyojiriNETC juma hili. Miongoni mwa waliofanikisha matangazo haya, nyuma kamera ni Nakumbukwa Mbia, katika upande wa sauti ni Agape Mrindoko, lakini aliyehakikisha kwamba unatutazama kwa uzuri kupitia televisheni yako ni Nanaeli Kajiru. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Joseph Emmanuel. Unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel na usubscribe pamoja na kulike. Pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Tukutane juma lijalo.